Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota, Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea leo kwa michezo mitatu muhimu kuweza kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. Azam FC walikuwa pale mkoani Morogoro, Simba Sports Club mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara walikuwa kunako uwanja wa Uhuru, lakini pia pale katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma kulikuwa na mchezo mwingine. Tutizame mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kukubali kichapo cha bao 1-0 wakipoteza mchezo wa pili mfululizo, lakini pia mchezo wa pili mfululizo Simba Sports Club wanashindwa kufunga bao katika mechi mbili mfululizo. Tutizame maneno ya Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, ambayo aliyatoa kabla ya mchezo na ni kweli amekuja kutokea mara baada ya dakika 90 kumaliza. Tumsikize kwanza Masau Bwire, tuje tuangalie kitu gani ambacho Simba walikwama, lakini pia fujo na vurugu ambazo zimetokea, red card ambayo Ruvu Shooting walipata, fujo, ngumi alizorusha Bernard Morison, yote tuyaweze kuyatizama, lakini kwanza tumsikilize ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire.
Wafike Jumatatu hapa, tunakwenda kumwadhirisha mtu mzima kwa mara nyingine. Nadhani huko amejeruhiwa. Sasa kujeruhiwa kule maana yake nguvu imepungua, na watacheza na tension kubwa, na wanajua kabisa kwamba wanakutana na Ruvu Shooting, timu ambayo haina masiara, timu ambayo inacheza mpira unaoeleweka, na lengo letu ni kutaka kuonesha kwamba tunaweza. Sasa ili tuonekane kwa Watanzania kwamba tunaweza, lazima sasa tuanze na Simba Jumatatu. Na hili nalizungumza sio kwamba natania au ni masiara hivi, ninamaanisha Jumatatu kazi wanayo. Kikubwa tu zile sheria 17 ziwekwe katika hali nzuri. Nadhani hilo likiwa hivyo, nina hakika mapema tu biriani wataiona kacholi. Yeah.
Mara baada ya kutoa kauli hiyo, Masau Bwire aliongeza kwa kutoa kauli nyingine akiweka wazi kwamba tumeshatoa tahadhari kwa wale waliozoea pira biriani, sisi leo tumepanga kubadilisha hilo na pira biriani kuwa pira kishori, na tunaomba Simba wapange full nondo ili tukiwapapasa na kuwakung'uta kusiwepo na visingizio. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Masau Bwire mara kabla ya mchezo kuchezwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, na baada ya mchezo kumalizika, haya yote ambayo Masau ameyazungumza yameonekana kutokea, kwani Ruvu Shooting wamepata ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa na Maganga kunako dakika ya 36 ya mchezo ambalo limepeleka kilio Msimbazi, lakini kupeleka furaha, vifijo na nderemo katika klabu ya soka ya Ruvu Shooting. Baada ya kutizama maneno ya Masau Bwire, tutizame maneno ya ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kabla na baada ya mchezo wa leo. Mapema asubuhi katika ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook wa Manara alipost picha ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuweka caption kwamba hakuna excuse leo, hakuna mpira una matokeo matatu kwetu leo, mpira una tokeo moja tu, ushindi. Alikuwa ni maneno ya Manara kabla ya mchezo mapema kabisa asubuhi ya leo, na wanasimba walionekana kumiminika kwa wingi kwenye comment section ya Instagram page ya Haji Manara na kumsupport hicho alichokisema kwamba leo hakuna ambacho Simba anatafuta zaidi ya ushindi katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini dakika 90 baada ya kumalizika imeonekana sio tofauti ama ni tofauti na hichi ambacho Manara amekisema, kwani Simba imeweza kupoteza tena mchezo wa leo mbele ya mafande wa Ruvu Shooting, tena katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo matokeo yamekuwa matatu sasa, yamekuwa ya kupoteza kwa upande wa Simba na sio ambayo Manara aliweza kuyaainisha asubuhi, na hiyo ilikuwa ni kuwapatia motivation wachezaji kutokana na hichi ambacho waliweza kukipost, lakini mwisho wa siku matokeo ya mpira yamebaki kuwa matatu, kwani Simba amekubali kupoteza mchezo wa leo kwa idadi ya bao 1-0, na mashabiki wale ambao walijumuika kwenye comment section nafikiri watakuwa wameamini kwamba mpira una matokeo matatu na hatimaye wameweza kupoteza mchezo wa pili mfululizo. Lakini baada ya mchezo kumalizika na post yake hiyo ya mwanzo, Manara akaja tena katika ukurasa wake wa Instagram na Facebook, na mara hii akapost akimshukuru Mungu na kusema alhamdulillah, lakini pia Amesema niite disaster, yani aite janga hili la kupoteza mchezo wa pili mfululizo. Kwa hiyo ndo maneno tu machache ambayo Manara ameyazungumza mara baada ya mchezo kumalizika. Kwa upande wake yeye ameona ni janga baada ya kupoteza mchezo wa pili mfululizo, na yote hii inatokana na matokeo ambayo hayajafurahisha kwa wanasimba, lakini pia inaonekana mchezo kama ukuwa upande wao hivi, kwani wamekosa mkwaju wa penalty, lakini pia wamejaribu kutengeneza nafasi kadha wa kadha, lakini mnasema siku ya nyani kuanguka miti yote huwa inavunjika, na ndivyo jinsi ambavyo matokeo yameweza kutokea katika mchezo wa leo. So far mchezo ukamalizika hivyo. Tutazame matukio muhimu ambayo yameweza kujiri na tuweze kuangalia kitu gani ambacho mwamuzi alionekana kidogo kupuyanga kutokana na matukio yale ya vurugu ambayo yameweza kutokea, tukio ambalo Simba walizawadiwa mkwaju wa penalty, lakini pia Ruvu Shooting wakapata red card, lakini pia ilionekana baadhi ya matukio mengine. Tuzame highlights ya mambo 10 ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa leo. Jambo la kwanza, mechi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ya kibabe, iliyoamuliwa kibabe pia. Wachezaji walikamia kuliko kukamia mpira wenyewe. Hatukufaidi sana tactics ama zile mbinu za ufundi za makocha. Jambo la pili, Ruvu waliwapiga Simba mdundo wa upendao, na jambo zuri kwao, Simba wakakubali kuucheza huo mdundo. Hasira ikaingia kwenye miili yao, umakini ukapotea kwenye vichwa vyao. Jambo la tatu, Sven ni kama ameathirika hivi na mazoea ya first 11 yake, hana solution ya kimbinu kwenye selection tofauti. Timu ni kama inastaki hivi na kila mchezaji akawa anacheza kwa uwezo wake binafsi, mbinu za kitimu zikapotea ndani ya Simba. Namba 4, Charles Boniface Mkwasa Master, jinsi Ruvu walivyokuwa vizuri kwenye eneo la counter attack kipindi cha kwanza ilionyesha kazi kubwa aliyofanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kipindi cha pili akaikagua compact tu ya klabu ya soka ya Simba na kwake mechi kiufundi ilimalizika dakika ya 70. Namba 5, Luis Jose Miquissone pengine ndiye mchezaji pekee wa Simba aliyekuwa active kiwanjani siku ya leo. Alipambana kupress, akapambana kuokoa mipira iliyokuwa inapotea na kujaribu kutengeneza nafasi. Alikuwa na mechi bora siku ambayo Simba ilicheza ovyo, kwa upande wake yeye alikuwa na mechi bora. Juma Nyoso katika jambo namba 6 ni kama mwili wake uliandaliwa kwa vyuma kwa ajili ya dakika zote 90 za leo. Alikuwa mbishi mgumu aliyeutoa mwili wake sadaka katika mazingira magumu kiwanjani. Kwangu alikuwa ni man of the match katika mchezo wa leo. Namba 7, Beno David Kakolanya ni kama amepoteza confidence yake hivi katika lango la Simba. Alitema sana mipira mbele ya boksi lake. Kama Ruvu Shooting wangekuwa na watu hatari zaidi, Simba ingeweza kuruhusu zaidi ya bao moja katika mchezo wa leo. Namba 8, Bernard Morison, tulikuwa na stori zake nje za utovu wa nidhamu nje ya uwanja, na leo ametuonesha hilo ndani ya kiwanja. Nilitegemea mwamuzi wa mezani ama mshika kibendera linesman number 1 wangemsaidia refa kuona ile ngumi aliyompiga Juma Nyoso. Mechi ilitakiwa kuwa na red card mbili na sio moja kama jinsi ambavyo mwamuzi ameamua. Namba 9, Shabani Msala aliharibu performance yake bora kwa kadi nyekundu. Kwa kipindi chote alichokuwa uwanjani aliwanyima sana raha viungo wa klabu ya soka ya Simba na kuwafanya waweze kucheza jinsi ambavyo alitaka yeye. Jambo la mwisho, namba 10, Kahata na Ibrahim Ajibu walikosa muunganiko kati yao. Simba ikapoteza nguvu yake kwenye eneo la mwisho kwenye kutengeneza nafasi. Nilitegemea Boko angeingia mapema zaidi kipindi cha pili kilivyoanza, lakini ilikuwa tofauti. Mwisho mpira ukamalizika Ruvu Shooting 1 Simba Sports Club 0. Mchezo wa pili Simba wanapoteza katika uwanja wa nyumbani, lakini pia wanashindwa kufunga bao katika mchezo wa pili mfululizo. Tutizame msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya michezo ya leo kumaliza, Azam FC akipoteza kule mkoani Morogoro na Simba akipoteza katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nafasi ya kwanza anaendelea kusalia Azam akiwa amecheza michezo 8, ana goal difference ya 11 akiwa amejikusanyia alama 21 kibindoni. Dar es Salaam Young Africans anashika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 7, goal difference ya 8, lakini pia ana alama 19 kibindoni. Endapo Yanga atashinda mchezo wake wa kiporo anaweza kufikisha alama 21 na kulingana na Azam katika msimamo inategemea atashinda kwa goal difference ya ngapi na anaweza kumpita Azam katika msimamo wa ligi kama ataweza kushinda mchezo wake huo. Biashara United anaendelea kusalia nafasi ya tatu akiwa amefikisha alama 16 katika michezo 8 aliyocheza, japo ana goal difference ya negative 2. Simba Sports Club mara baada ya kupoteza mchezo wa leo, mchezo wao wa 7 wa ligi, anafikisha alama 13 akiwa amecheza michezo 7 na ana goal difference Ya 10 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nipe mawazo yako, umeutizama mchezo wa leo, umetizama vurugu lile ambalo lilipelekea Simba kupata penalty, lakini pia Ruvu Shooting kuzawadiwa kadi nyekundu. Na hisi Morison alistahili kupewa kadi nyekundu katika mchezo wa leo kutokana na ngumi aliyompiga Juma Nyoso. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.